Wakati mzozo kati ya Israeli na Palestina ukiendelea huku maelfu ya watu wakiwa wameuawa tangu kuanza kwa mzozo huo, mwanamke mmoja aliyejulikana kwa jina la Sabrini aliuawa kabla ya kumtizama machoni mwanaye au kumbeba. Mama huyo mwenye umri mdogo alikuwa amebeba ujauzito wa mtoto wake kwa miezi 7.5. Zilikuwa siku zenye hofu ya kila mara, lakini Sabrini alitumaini kwamba bahati ya familia hiyo ingedumu hadi vita viishe. Bahati hiyo ilitoweka kutokana na kishindo na moto wa mlipuko saa 1 kabla ya saa 6 usiku mnamo Aprili 20 mwaka huu. Waisraeli waliorusha bomu kwenye nyumba ya familia ya Ali Sakani huko Rafah, ambapo Sabrini pamoja na mumewe na binti mwingine wa wanandoa hao, Malaki wa miaka 3, walikuwa wamelala. Sabrini alipata majeraha makubwa na mumewe Malaki waliuawa, lakini mtoto alikuwa bado hai tumboni mwa mama yake wakati waokoaji walipofika katika eneo hilo. Walimkimbiza Sabrini katika hospitali ambapo madaktari walimfanyia upasuaji wa dharura ili kujifungua mtoto huyo. Sabrini hakuweza kuokolewa, lakini madaktari walifanya kazi ya kumfufua mtoto wakigonga kifua chake taratibu ili kuamsha kupumua. Hewa ilisukumwa kwenye mapafu yake. Alizaliwa katika hali mbaya ya kupumua. Daktari Mohamed Salama, mkuu wa kitengo cha dharura cha watoto wachanga katika hospitali ya Emirati huko Rafah, alisema. Lakini mtoto huyo ambaye alikuwa na uzani wa kilo 1.4 tu alinusurika na mateso ya kuzaliwa kwake. Daktari aliandika mtoto wa shahidi Sabrini Ali Sakani kwenye kipande cha kanda na kukiambatanisha na mwili wake. Kisha akawekwa kwenye incubator ama kifaa maalum cha kuweza kutunza watoto wachanga ambao wamezaliwa kabla ya umri wao. Tunaweza kusema kuna maendeleo fulani katika hali yake ya afya, Daktari Salama alisema, mwisho wa kumnukuu. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika ujumbe wako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Na kwako wewe ambaye hujasubscribe katika chaneli yetu, ni kusii tu ufanye hivyo kwa kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe. Na hapo utakuwa wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.